Ya Afya Zanzibar imesema watu watatu wamekufa kwa ugonjwa wa kipindupindu visiwani humo baada ya jumla ya wagonjwa 190 waliobainika wana vimelea vya ugonjwa huo wa kipindupindu kupatiwa matibabu katika kambi maalum iliyoko Chumbuni Karakana wilayani Unguja. Taarifa ya Wizara ya Afya imesema mpaka sasa kuna wagonjwa wapya watatu ambao wamegundulika na vimelea vya ugonjwa huo, jambo ambalo bado wanaendelea kuhamasisha umma juu ya umuhimu wa kujikinga na ugonjwa huo. Taarifa zaidi na Kulu Tumwali.
Akitoa taarifa hiyo mjini Unguja wakati wa kufanya ziara fupi katika kambi maalum ya kipindupindu iliyoko katika eneo la Chumbuni Karakana, Daktari Dhamana Kanda ya Unguja kutoka Wizara ya Afya Zanzibar, Fazili Mohamed, amesema tangu ugonjwa huo kugundulika kuweko katika kisiwa cha Zanzibar, Wizara ya Afya Zanzibar kupitia kitengo chake kinachoshughulikia ugonjwa wa kipindupindu kimekuwa kikitoa tahadhari juu ya ugonjwa huo. Tahadhari hiyo ni pamoja na kutoa elimu kwa wananchi juu ya ugonjwa huo, hali kadhalika na kutoa huduma kwa wale wagonjwa wa kipindupindu ili kuhakikisha maambukizi ya vimelea vya ugonjwa huo hayaenei kwa watu wengine, huku jitihada zingine zikiendelea kufanyika ikiwa ni pamoja na utunzaji wa mazingira, hali kadhalika na kuchemsha maji kila wakati.
Anatoa maji kutoka chooni, anaingiza moja kwa moja kwenye ule mtaro.
Badala ya kwenda kwenye sewerage ya inayotakiwa ile nani sanitary sewerage inakwenda kwenye mtaro wa maji ya mvua.
Yeye anaingiza kwenye mtaro. Tena hizo ni nyumba nyingi, sio moja, sio mbili, sio tatu, ni nyingi zimefanya hivyo. Hilo moja. Lakini la pili, around ule mtaro, along ule mtaro kuna visima vidogo vidogo ambao maji yake Vifupi, visima vifupi vya maji ambavyo vyote hivi vilikuwa vimeathirika sana na vidudu vya kinyesi.
Vya maji.
Visima.
Kipindupindu kinaepukika. Kipindupindu hakuna sababu ya kuwepo kipindupindu Zanzibar, ila ni tabia zetu. Kule kwingine kunaitwa tabia nchi, hii ni tabia zetu sisi wenyewe, uchafu kuchanganyika na maji safi na salama. Asante.
Baadhi ya wananchi waliozungumza na TBC wamesema uwepo wa ugonjwa huo wa kipindupindu unatokana na mazingira mengi ya makazi ya watu kutokuwa katika hali ya usafi.
Nchi tujitahidi kudumisha usafi, tuzibezibe makaro yetu sehemu ambayo ina dosari ili tuhakikishe tunaepukana na wagonjwa ili la kipindupindu.
Kujikinga kwa kweli ni kuweka usafi, na kuwa mimi pakiwa nataka na kunja na hapa watoto na kwenda kutupa, ndio ninapojitahidi. Na nyumbani kuchemsha maji, hatunywi maji ya ovyo ovyo, na usafi, kwa sababu mimi nashukuru niko peke yangu, sina watoto wa kunichafulia chafulia, kwa hivyo na kwa anytime niko clean kwangu.
Maeneo ambayo yameathirika sana na ugonjwa wa kipindupindu kisiwani Unguja ni pamoja na eneo la shehia nzima ya Shauri Moyo, Mto Pepo, kwa Mtipura, Kilima Hewa, hali kadhalika na maeneo ya Daraja Bovu pia yameweza kuathirika kwa kiasi kikubwa. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Mwali wa TBC.